Baada ya siku ya jana kukusimulia na kuelezea juu ya Feisal Salum na kile ambacho kilitokea baada ya kutaka kuondoka Yanga, akieleza kuwa aliachwa na mpenzi wake ambaye alikuwa na malengo naye makubwa na aliamini atakuja kumwoa, lakini baada ya sakata hilo mpenzi wake huyo alimwacha kwa kuamini kuwa Feitoto maisha yake ndio yameishia pale na hatakuwa na maisha tena mengine katika soka, na hivyo ilimlazimu kwenda kuolewa na mtu mwingine. Fei anasema ni kitu ambacho kilimuumiza sana, kwani hakutegemea kama kitaweza kutokea. Sasa baada ya kutazama hicho jana, leo hii Feisal katika mahojiano hayo, gazeti la Mwanaspoti limeendelea kutoa taarifa zake katika mahojiano hayo maalum, na sisi tumeona ni vyema tuendelee kusimulia juu ya hiki. Feisal anasema namshukuru Mungu nimepiga hatua kubwa sana ya kimaendeleo baada tu ya kumalizana na Azam. Kwanza nilimalizia nyumba yetu ya familia, naweza kusema mama yangu na ndugu zangu kwa sasa wanakaa sehemu ambayo ina heshima. Mimi mwenyewe pia nakaa sehemu nzuri, biashara zangu binafsi nazo zinakwenda vizuri. Siwezi kusema ni biashara gani, lakini mambo yanakwenda vizuri. Nilikuwa sina gari mimi, lakini sasa ninazo mbili hapa Dar es Salaam. Kuna gari moja ninayoitumia huku aina ya Crown Toyota, lakini nikirudi Zanzibar pia nina gari nyingine Harrier aina ya Toyota. Kwa hiyo maisha yangu yamebadilika mno. Namshukuru sana Mungu, kilichobaki sasa niipiganie timu yangu tu. Feitoto amezungumza kuhusu Nabi. Feitoto alikuwa akivana vizuri na aliyekuwa kocha wa Yanga Nasreddine Nabi, na hapa anaeleza jinsi alivyokuwa akiishi na kocha huyo kabla na baada ya kuondoka Yanga. Anasema Nabi ni zaidi ya kocha kwangu, ni baba ambaye alikuwa akiishi na sisi kama mzazi, anakuita, anakueleza mambo ya maisha na sio tu soka. Alipambana sana kujaribu kunirudisha Yanga wakati wa lile sakata. Nakumbuka kuna wakati alinipigia simu akanitaka niende kucheza mchezo wa fainali wa shirikisho hata kwa dakika 45, lakini nilimkatalia kwa kuwa moyo wangu ulikuwa umeshafanya maamuzi. Tunawasiliana sana na Nabi mpaka sasa. Kama mliona hata tulipokuwa Tunisia alikuja kunisalimia kule mazoezini. Niliumia kumwacha Yanga, lakini unajua kwenye maisha kuna wakati unahitajika kuwa na maamuzi sahihi kwa ajili ya maisha yako binafsi. Kuhusu utamu wa maisha ya Azam, Feisal anasema Azam kuna raha siwezi kusema, labda sehemu zingine huwezi kupata, lakini nipo hapa naona kila kitu kinakwenda vizuri. Mchezaji hata kama utapata matatizo utaweza kusaidika kwa haraka. Hapa kuna kadi ambazo hata kama kuna ndugu yako anaumwa atatibiwa vizuri. Kuna mambo ya makato ya mafao nimekuja kuyaona hapa, hata kama utakuja kumaliza mpira kuna kitu chako utakipata. Feisal bado ana ndoto za kucheza nje. Kuhusu hilo anasema hakuna mchezaji asiyetamani kwenda kucheza nje. Kuja kwangu Azam hakujalifuta hilo, bado naishi na hizo ndoto, lakini kwa sasa nataka kurudisha na kuboresha uwezo wangu zaidi ili huko mbele niipate hiyo nafasi. Kuhusu Azam kutolewa mapema kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, anasema iliniumiza sana kama mchezaji kwa kuwa hayakuwa malengo yetu, ilikuwa kama mshtuko mkubwa kwetu, lakini Mungu alitupangia hilo na sisi tumelichukua na kuendelea na mapambano. Tulikuwa na malengo ya kwenda mbele zaidi hata kufika hatua ya makundi. Feisal anasema hana shida na watu wa Yanga. Anasema mimi sina ubaya na watu wa Yanga na wala sijawahi kukutana na lolote baya kutoka kwao, ukiacha hili la kunizomea uwanjani ambalo nalo ni kawaida. Huwa nikitembea na kutana na mashabiki wao wataniambia tu umetukimbia, lakini ndio umeamua maisha yako. Wapo wengine wana uchungu sana na lile sakata, na mimi nasema sina tatizo nao kabisa wala mtu yeyote kwenye klabu yao. Maisha yangu yanaendelea na ya Yanga yanaendelea. Je, kuna siku anaweza kurejea Yanga? Kuhusu hili Feisal anacheka kidogo kisha anajibu, huu ni mpira, kila kitu kinawezekana, hakuna anayejua Mungu atakupangia kipi huko mbele. Leo niko hapa, pia kesho naweza kwenda sehemu nyingine. Kuhusu siri ya jezi namba 6, Feisal anasema mimi huwa napenda sana kuangalia wachezaji walionizidi. Nampenda sana Xavi Hernandez aliyekuwa kiungo wa Barcelona na sasa kocha wa timu hiyo, na huyu ndiye alinifanya niipende hii jezi. Nilikuwa napenda sana ufundi wake uwanjani, ukimwangalia unafurahia mpira na kuona ni kitu rahisi. Kuhusu jezi yake namba 6 kupewa Skudu pale Yanga. Baada ya Feitoto kuondoka Yanga, jezi yake namba 6 ilitoa kwa Msauzi Malasi Makudubela Skudu, na jamaa anasema wala hawaingilii na anamkubali aliyepewa. Anasema siwezi kuingilia maamuzi yao, unajua mimi sasa niko huku Azam. Aliyepewa jezi ile mimi namtakia kila heri na uzuri. Aliyepewa ile jezi ni Skudu, ni rafiki yangu pia, nilimjua kupitia Bernard Morrison, na hata alipokuja hapa nilikutana naye siku moja uwanja wa ndege, tuliongea vizuri Na nilimkaribisha nchini na anamtakia kila la heri, apambane tu kufanya mazuri kushinda niliyoyafanya mimi. Kuhusu fedha za michango ya mashabiki, baada ya sakata kutaka kuondoka Yanga, Fei Toto aliwaomba mashabiki wanaompenda kumchangia fedha ili apate ada ya kufungua kesi mahakama ya usuluhishi ya michezo, yani kasi. Na hapa anaeleza fedha zile zilipokwenda. Anasema zile fedha zilichangwa nyingi sana, zilifika kama milioni 30 au 40 hivi, sikumbuki vizuri, na zote nilizipeleka Wizara ya Afya Zanzibar, zikatumika kununulia vitu vya hospitali. Katika simulizi hiyo, katika hatua hiyo imeishia hapo na Feisal namna ambavyo ameeleza. Inawezekana bado kutakuwa na mwendelezo wa mengi zaidi. Endelea kufuatilia Uhondo TV. Asante kwa Mwanaspoti katika mahojiano hayo maalum na mchezaji Feisal Salum Fei Toto ambaye kwa sasa anaichezea Azam FC. Mimi top score rate 4 zangu nambari 7 mgongoni Emmanuel Chazi, na hii ni Uhondo TV. Kumbuka kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa nyingine nyingi zaidi ikiwemo kama hizi za kimichezo.